Kumpa mtoto jina. Katika baadhi ya riwayati pametajwa kwamba katika haki kubwa baba kumfanyia mtoto wake. Kwa hivyo ni haki ya mtoto hii afanyiwe na baba yake ni kupewa jina zuri. Baba atizame jina zuri ampe mtoto. Ahlul Bait alayhimus salam kama kawaida yao wanafahamu jamii namna zilivyo, wanafahamu kwamba kuna watu watakuwa dadisi dadisi. Kwa nini? Kwa nini Eda? Kwa nini? Kwa nini aitwe jina zuri? Kwa nini? Kwa hivyo wakajaribu kutupa majibu hata kabla ya kuulizwa. Kwa nini tuwape watoto wetu majina mazuri? Kwa nini iwe ni haki ya mtoto kupewa jina zuri? Akasema Imam Sadiq alayhi salam, wapeni watoto wenu majina mazuri, yaboresheni majina yenu, majina yenu yawe mazuri. Kwa nini? Fa innakum tud'auna biha yaum alqiyama, kwayo hayo majina mazuri ndiyo mtakayoitiwa wapi? Siku ya Kiyama. Kwa hivyo ni raha iliyoje Muhammad, unaitwa Muhammad ukabidhiwe kitabu chako. Yani ni jina ambalo linaleta bishara bishara. Ali kuliko masumbuko. Na malaika atakuita hivyo hivyo masumbuko, sijui shida, tabu, cha usiku, cha kubanga. Unaona? Na kitabu bishara nzuri ni kupewa kwa mkono wa kulia. Unaona? Kupewa kwa mkono wa kulia. La, Ahlul Bait alayhimus salam si tu walioambia watu wawaite watoto wao kwa majina mazuri, kuboresha majina yenu, bali walifanya kwa vitendo vyao kubadilisha baadhi ya majina yaliyokuwepo kwa watu. Kuna mtu alimuita mtoto wake Humaira, Al-Imam alayhi salam akamkataza akamwambia la, badilisha jina hilo. Kwa hivyo walifanya masala hayo kwa sababu ni masala muhimu sana. Yafanyeni majina yenu kuwa mazuri, kwa sababu nyinyi mtaitwa kwa majina yenu siku ya Kiyama. Fulani ibn fulani, masumbuko ibn shida, sijui ibn simama, nenda. Muhammad simama, nenda kwenye nuru yako. Sijui fulani ibn fulani, nenda, hauna nuru wewe, mtu wa motoni. Kwa hivyo watu wataitwa kwa majina yao. Kwa hivyo ni vizuri kuyaboresha majina yetu.